Angalia Al Kheri Online TV.
Akina mama tuliofika hapa wote wakaribishwa, wadhamini, asanteni sana kwa yote mliofanya. Labda niseme tu kwa sababu ya muda kwamba itifaki imezingatiwa.
Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeambiwa nizungumze kile ambacho nimekiandaa. Kwa hiyo naomba mniruhusu na mimi nitazungumzia zaidi mwanamke utu kwa mtazamo wa dini zote zilizomo hapa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwamba kila sifa njema zinastahiki Mwenyezi Mungu, Bwana wa viumbe vyote, na kwake yeye ndiko tunakotaka msaada katika mambo ya dini na dunia. Na rehma na amani zimwendee mbora wa mitume na manabii, yeye na jamaa zake pamoja na maswahaba. Nianze kutoa shukurani za dhati kwa Councillor Salome ambaye ni mwanzilishi kunikaribisha, maana alikuja nyumbani kunikaribisha na wenzake mimi na wenzangu kutoka JUWAKITA. JUWAKITA kirefu chake ni Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania, na nafurahi kusema kwamba JUWAKITA ipo katika mikoa yote 26, wilaya zote, mpaka kwenye nyumba za ibada. Na naomba kwa ruhusa yako mgeni rasmi niwasimamishe wanaJUWAKITA wenzangu walionisindikiza kwa ruhusa yako. Haya, wasimameni.
Yes, wanaJUWAKITA. Yes, karibu sana. Yeah.
Yeah. Na kuna wawili walitoa, mmoja alitoa sala, mwingine alitoa dua. Sasa kwa sababu pia mimi ni mjumbe wa kamati za amani, kwa hiyo namwomba Edna Mdoe, pacha wangu, usimame. Yeye ndio alitoa sala ya Kikristo. Pacha wangu huyo Kulwa mi, no, ye Doto mi Kulwa. Amani ndio hiyo. Napenda pia kumshukuru Hilda. Hilda wa Purple Planet. Uko wapi? Alikuwa ananiongoza kila hatua. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu ninukuu Quran sura ya 49 aya Al-Hujurat aya ya 13, sura Al-Hujurat aya ya 13. Enyi watu, kwa hakika tumekukumbukeni nyote kwa yule mwanamke mmoja Adamu, maana amesema pia Mama Karamagi. Naomba niniruke. Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi. Kwa yakini Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye habari za mambo yote. Kwa maelezo ya aya hiyo ni dhahiri kuwa hata nafasi ya juu ya kuiongoza nchi alionaye Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwanamke haikinzani na maelezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi viongozi wa dini mbalimbali tunatambua kuwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa uhuru wa kuabudu, kufanya maamuzi, uhuru wa kujieleza, kukusanyika na kujihusisha na wengine. Kwa hiyo sisi sio kazi yetu tu kuhubiri dini, tuko katika elimu dini na dunia. Na kwa kuwa jamii zote za dini nchini zinakubali kuwa zina misingi inayofanana iliyojengwa katika kanuni ya upendo, utu na usawa mbele ya Muumba, hivyo zinawajibika kuishi kwa amani na maelewano bila ubaguzi Kama wanadamu na wananchi wenye haki sawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, na sisi tuna salamu zetu, tunasema upendo, haki na amani, dini mbalimbali. Dini mbalimbali, upendo, haki na amani, ndio salamu yetu. Na kwa kutambua kwa wanawake ndio waathirika zaidi wa umaskini, ukatili, dhulma, vurugu na vita, kuna umuhimu wa kuwa na nafasi ya kushirikishwa na kushiriki kikamilifu, kuimarisha amani na kuzuia mizozo. Kamati za dini mbalimbali ambazo zipo nchini kutoka ngazi ya taifa hadi nyumba za ibada zinafanya kazi nzuri kama ifuatavyo. Malengo ya kamati hizi ni kuwa majukwaa au vyombo vya kujenga mahusiano kati ya watu wa dini mbalimbali na kuendeleza tabia ya kuzungumza na kushauriana, kujenga na kuimarisha amani na usalama kwa maendeleo ya watu bila ubaguzi. Zaidi ya 80% ya Watanzania ni waumini wa dini au shirika mojawapo lenye maadili ya kidini. Wengi hurejea kwa viongozi wa kidini kwa ajili ya ushauri au uongozi katika kukabiliana na changamoto za kijamii. Sisi viongozi wa dini tunayo nafasi na wajibu wa kuwajengea mazingira stahiki wanawake ili tuweze kushiriki katika shughuli za kitaifa. Na tunafanya hivyo kwani lazima tutambue kuwa kidole kimoja hakivunji chawa. Swala la utu ni swala mtambuka. It's a cross-cutting issue. Hatuwezi tu kuwaachia sehemu ya jamii na wengine tukakaa kimya. Na kwa hiyo na sisi tumo. Na tunafanya hivyo kwani lazima tutambue ni cross-cutting. Tunahitaji wote kwa umoja wetu tusaidiane kwa njia hizi. Moja, uwafanyie wema binadamu kwa kadri uwezanavyo bila ya kujali nini kitakachokutokea. Baada ya kutenda wema, kamwe usivunjike moyo. Endelea kufanya mazuri. Always march forward. Mbili, unatakiwa kutumia juhudi kubwa za kujenga mahusiano aidha ya ndoa au undugu, urafiki na kadhalika, na kujitahidi kusapoti manufaa ya aina yoyote kwa watu hao, japo anaweza akatokea mtu mmoja atakuvunjia, atavunja katika hayo. Hao wapo. Sisi watu wa dini tunasema mashetani wapo. Basi huyo anakuja, binadamu anakuja kwa sura ya shetani kutuvunja sisi. Katika kuyasimamisha misingi yako, unatakiwa kuwafanyia wema ndugu, jamaa, marafiki au wapenzi, lakini inawezekana ifikapo kesho tu wakasahau hayo yote. Usisite kuwatendea mazuri, wamesahau wao, lakini wewe endelea kuwatendea vizuri, kwani ujue kuwa hayo ni mapungufu yao na wewe umefanya sehemu ya utu wako. Sisi siku zote ukiwa mtu mwenye utu ni lazima utakutana na watu watakaochafua jina lako. Usiogope kuchafuliwa, kwani anayekuchafua leo ndiyo atakayekusafisha kesho mbele ya Mungu. Unaweza kujaliwa maisha mazuri na Mola wako, lakini jiandae kupata marafiki waongo na wanaokuonea choyo juu ya maisha yako. Wapo au hawapo? Usisite, endelea kuwafanyia mazuri. Hii itakupelekea wewe mambo yako kuwa mazuri milele na milele. Sasa niombe niwataje baadhi ya wanawake wema wenye utu kutoka vitabu vitakatifu, na ikibidi sisi tufuate matendo hayo. Mfano kutoka vitabu vya Kikristu, mfano mzuri ni mwanamke Abigaili. Maana kina mama wa Kikristu mnamfahamu Abigaili. Alikuwa mke wa Alikuwa mke wa mwanaume mkatili aliyeitwa Nabali, si ndio? Naomba mnisaishe. Hata hivyo, Abigaili alikuwa mwenye busara, nani huyu mama? Mnyenyekevu, na pia alikuwa mrembo kimwili na kiroho. Hili nimelipata katika kitabu cha Samueli cha kwanza sura ya 25 aya namba 3. Abigaili alitenda, ndio maana ya kamati za dini mbalimbali. Tumejifunza na nyie pia mmejifunza. Abigaili alitenda hekima na busara ili kuzuia misiba. Yeye na Nabali waliishi katika eneo ambalo Daudi mfalme mtarajiwa wa Israeli alikuwa akijificha. Daudi na wanaume wake walipokuwa huko walilinda makundi ya kondoo ya Nabali yasiibiwe. Lakini Daudi alipowatuma wajumbe kumwomba Nabali chakula, Nabali aliwatukana, kukataa na kuwafukuza. Daudi alikasirika sana. Kwa hiyo yeye na wanaume wake wakapanga kwenda kumuua Nabali na wanaume wote wa nyumba yake. Hiki nimekipata katika kitabu cha Samueli cha kwanza sura namba 10 hadi 12 na 22 aya ya 25. Abigaili alitenda hiki upesi aliposikia kile ambacho mume wake alikuwa amekifanya. Aliwapa watumishi wake chakula wakampelekea Daudi na wanaume wake. Naye pia akawafuata ili kumwomba Daudi akawaonyeshe rehema. Hiki pia nimepata katika kitabu cha Samueli. Daudi alipoona zawadi yake, unyenyekevu wake na aliposikia ushauri wake wenye hekima, alitambua kwamba Mungu alimtuma ili kumzuia asimue Nabali na wanaume wake. Kwa hiyo huyu mama alitumia busara, akasema sasa mume wangu atauawa. Badala yake yeye kapeleka hizo zawadi na Daudi akafarijika. Muda mfupi baada ya hapo Nabali alikufa, Abigaili akawa mke wa Daudi. Ingawa alikuwa mrembo na tayari Abigaili alikuwa na maoni yenye usawaziko. Ili kudumisha amani, alikuwa tayari kuomba msamaha kwa jambo ambalo halikuwa kosa lake. Mke wake ndio alikwenda kuomba msamaha, mume ndio alikaa kimya. Wewe songa mbele kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kwani pepo inakusubiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake amewataja wanawake wanne bora na akasema kuwa hawa ni wanawake bora wa enzi zao na watakuwa bora peponi. Subhanallah. Wakina wanawake hao ni kina nani? Bi Khadija binti Khuwailid ni mke wa kwanza wa Mtume Muhammad na mwanamke wa kwanza kusilimu miaka 1400 iliyopita. Alikuwa mwanamke wa kwanza kusilimu. Bi Khadija alikuwa mfanyabiashara mahiri na hakusita kutumia mali yake kueneza Uislamu. Hakujali kuishi maisha ya kimaskini baada ya mali yake kumalizika. Hapa kuna funzo, mgeni rasmi. Sisi Waislamu wanawake tunapopata mahari, tunapopata inheritance. What is ni mahari hiyo? Inheritance, urithi. Wengi wanafikiria kwamba tunapunjwa. La hasha, hatupunjwi, kwa sababu urithi naopata mimi mwanamke wa Kiislamu, urithi ule ni wangu na hiari nitumie wapi. Hata mume wangu, hata wazazi wangu siwezi kuwapa, ni wangu. Kwa hiyo mimi nitatumia navyotaka. Bi Khadija akatumia, kamsaidia mumewe mtume wetu Muhammad ili aweze kueneza dini ya Kiislamu. Wa pili ni Mariamu binti Imran, Ni mtoto wa Nabii Imran. Bibi Mariamu alikuwa ni mcha Mungu mtawa, na akaweza kupata mtoto bila ya kuwa na mahusiano na mwanaume. Ndio nyinyi Wakristo mnamuita Virgin Mary. Huyu ndio Nabii Isa mwana wa Mariam. Pia alikuwa anapata chakula bila kununua wala kupika akiwa ndani ya chumba chake cha ibada. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtaja Bibi Mariam. Naomba hili msikilize, sikilize kwa makini. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtaja Bibi Mariam katika kitabu chake cha mwisho Qur'an tukufu sura ya 19. Mashallah, sura hii inaelezea maisha matukufu ya Bibi Mariam na mtoto wake Nabii Isa ambaye alijaliwa na mtume na aliongea na watu akiwa mtoto mchanga. Jina la Mariam limetajwa mara 70 katika Qur'an tukufu. Kwa hiyo katika Qur'an tukufu tuna sura 30, lakini sura moja ya 19 inamhusu Bibi Mariam. Subhanallah, Allahu Akbar. Walikuwa wanawake wengi, lakini Qur'ani imemwandika Bibi Mariam. Watatu ni Asia binti Mahazini, mke wa Firauni. Mke wa Firauni pia ametajwa na Allah katika Qur'an tukufu kutokana na kuvumilia dhulma ya mume wake Firauni. Firauni alijifanya yeye ni Mungu, hakutaka kumfuata Mungu. Alipopata ndoto kwamba eneo lake linaungua, akaenda kwa wataalamu kuulizia maana ya ndoto. Akaambiwa hapa kuna mwana wa Israeli atakuja kukuangusha wewe. Alivyosikia vile, katoa amri kwamba watoto wote wa kiume wanaozaliwa wote wauawe, na kweli waliuawa. Ipo katika kitabu chetu. Ndio maana tunasema wote ni kitu kimoja, tofauti ziko tofauti. Lakini mwisho, alafu alilelewa kule kule, na ndio huyo ndio nani? Mtume wetu Musa, Nabii Musa. Kwa hiyo lakini mke wake hakumjali mumewe, akabadilisha dini, akawa Muislamu, kaingia katika maamrisho ya Allah. Na wanne ni Fatima binti Muhammad, alikuwa mwanawe mtume wetu Muhammad, na mama yake alikuwa Bibi Khadija, alikuwa kipenzi cha baba yake. Kwa hiyo wanawake hawa wanne niliowataja tayari Allah aliwabashiri pepo na tunatakiwa tuwafuate. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho naomba najua nimezungumza sana, mkinipa mic mpaka kesho nitazungumza, lakini naomba univumilie tafadhali. Kwanza kabisa, sasa nije kwenye hali halisi baada ya kuongea hayo. Jamani, akina mama, tupendane, tupendane. Tazama uchaguzi huu unakuja kesho kutwa. Kuna mwanamke akajitokeza, jina lake limerudishwa, na wana kampeni, mwenyekiti, mgeni rasmi, wana kampeni wengi ni sisi wanawake, lakini bado yule mwanamke anatupwa mbali kabisa. Hapa kweli tunapendana? Lakini kwa wanawake nawaomba kwamba tusome. Yaani unakwenda kule, mimi ni mwanamke, kusoma huwezi, kuanalyze huwezi, hawezi kukuchagua. Kwa hiyo soma. Lakini jingine mama, nimeona mwenyewe na nyinyi mmeona, kuna mwanamke bahati mbaya, mimi sisemi bahati mbaya, labda kila akizaa anamzaa mtoto wa kike, wa kwanza wa kike, wa pili wa kike. Utaona mama mkwe na nani mawifi, mnacheka eh? Mama mkwe na mawifi wanamfuata yule mtoto wa kiume, mwache huyu, mwache huyu, nenda ukaoe, nenda umpate huyu, kazi yake kufyatua tu watoto wa kike, which is not good. Sasa ukichukua kisayansi, ukichukua mambo kwa kisayansi, Katika miili ya binadamu kuna chromosomes. Mwanamke ana chromosomes za aina moja tu, X and X, na mwanaume ana chromosomes za X and Y. Mimi mwanamke kazi yangu ni kupokea either X au Y. Sasa we mwanaume ukiniporomoshia all the time X na mimi nina X, si nitakuja kuzaa mwanamke? Sasa mimi nina makosa wapi? Me, I have no choice because I have two types of chromosomes, X and X, whereas the male has X and Y. Sasa wewe kila ukiporomosha X, kila ukiporomosha X, na mimi na X only, kwa nini unithulubu mimi? Kwa hiyo jamani, kuzaa mwanamke au msichana sio dhambi. Naona hapa tuko wote hapa, wote tuko hapa, tunafanya kazi nzuri. Rais wetu pia ni mwanamke, eh? Why? Kwa nini? Alafu huyo mama mkwe ni mwanamke, wifi ni mwanamke, anawasema wanawake wenzake. This is not acceptable. Haya, pia naomba sasa niongee kama naibu waziri mstaafu. TBC 1 naona wameanzisha kampeni ya kupanda miti, miti ya mama, kila tarehe 27 ya mwezi. Nasema hivi basi tuwaunge mkono, kwa sababu mazingira yanapoharibika au yanapoharibiwa, sisi wanawake ndio tunakuwa wa kwanza kupata matatizo. Kila dini, iwe ya Kikristo iwe ya Kiislamu, lakini utaona nyinyi watu wa serikali kutoka ngazi za juu mpaka ngazi za chini, mnapowaita viongozi wa dini mnatusahau sisi wanawake pia tumo.
Yeah. Asante sana.
Tumo. Kwa hiyo naomba mtukumbuke. Baada ya kusema hayo, nasema asanteni. Najua mama nimeongea sana, lakini ndio nimepata nafasi hapa, na sio mimi tu, pamoja na vijana. Lakini pia kumbukeni na vijana oye, wazee kama mimi oye.
Oye.
Na mwisho tusiwasahau watu wenye ulemavu, tuwe nao bega kwa bega.
Asante sana mama.
Nashukuru leo nimewaona wakina mama, watu vijana wale ambao hawasikii. Mimi nimewahi kuwa mlezi wa chama cha viziwi Tanzania CHAVITA, kwa hiyo nawafahamu, lakini naomba katika shughuli zote tusiwahau. Asanteni sana, kila la heri.
Asante sana mama.
Unaangalia Al Kheri Online TV.